Kwanza hongera na kazi.
Asante bwana mkubwa, Yesu asifiwe.
Amina, amina. Labda tuko katika wiki ya uzinduzi wa jengo na hema jipya la Huduma ya Ukombozi. Kama injinia ambaye wewe umebezi katika masuala mazima ya kutengeneza madhabahu, mmefikia wapi hadi sasa?
Sasa hivi ndio tunakimbiza kimbizana na kumalizia hii madhabahu.
Ndio.
Tumeshafika asilimia 95.
Ndio.
Hapa tunaweka hii, tunaona tunaandaa hapa ni milango hii, milango ya kwa ajili ya kule Ikulu kule.
Kwa hiyo mnataka kumwambia mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi kwamba kufikia Jumamosi katika uzinduzi kila kitu kitakuwa kipo sawa.
Naam, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Kila kitu kama unavyoona wewe mwenyewe.
Ndio.
Hapa tumeshamaliza madhabahu tayari, kesho tunaingia kwenye mambo ya rangi.
Ndio.
Na hapa tunamalizia malizia hapa mpaka kesho kutwa Jumamosi tumemaliza.
Asante, ubarikiwe mtu wa Mungu.
Asante sana, ubarikiwe na wewe.
Haleluya. Mungu, kama unavyotazama tukio ambalo linaendelea hapa ni finishing, wenyewe wanasema kwamba kuelekea katika siku ya tarehe 12 Jumamosi ambako mtumishi wa Mungu atakwenda kuzindua hema jipya kubwa kabisa ambalo kwa takriban ya mainjinia hapa wanasema kwamba inaweza kubeba watu kuanzia 7,000, 8,000 hadi 10,000, na tunafahamu kwamba tunaelekea katika mkesha mkubwa na watu wa Mungu watakuwepo hapa. Niko hapa na injinia mwenzangu Enoch Akio ambaye yeye amedili katika masuala mazima ya wiring na kuhakikisha kwamba mwanga na umeme unakuwa katika hema hili. Labda Enoch utuambie mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, hongera na kazi.
Asante, hongera na wewe.
Amina, naona mchaka mchaka wa kuelekea Jumamosi. Zungumza na mtazamaji katika sekta yako hii, mmefikia wapi?
Na nataka nimwambie tu mtazamaji ambaye ananitazama, mambo ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Na mpaka hapa tulipofikia tuna asilimia 50 ya jengo letu kwa ajili ya kukamilisha kwamba swala la mwanga linapatikana kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao watakuja kushuti au kuweka kamera zao pale kwa ajili ya kumnufaisha mtazamaji ambaye anatutazama kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo basi nataka nimwambie kwamba mambo yako mazuri.
Mambo yako mazuri. Hema ni kubwa. Ni taa za namna gani mnafunga hapa Enoki kuhakikisha kwamba mwanga unakuwa mkali na hata katika mkesha wa Jumapili watu hapa wanapata mwanga wa kutosha?
Hapa tumeandaa utaratibu wa spotlight kama 4 kwa upande wa madhabahu.
Ndio.
Lakini kwa upande wa kawaida tumeandaa taa za kawaida ambazo ni watts 12 na watts 5 pamoja na watts 7 ambazo pia zitasababisha kuona wale ambao wako pale.
Ndio. Na mmeplani kuweka taa ngapi? Kwa sababu hema ni kubwa kama mtazamaji anavyotazama hapa, taa ngapi zitatosheleza mahitaji ya hema hili?
Taa 100.
Taa 100. Hakika mtazamaji, hema ni kubwa kama ambavyo umemsikia hapo Enoch akiwa anasema kwamba zaidi ya taa 100 zitakuwepo hapa na spotlight 4 kuhakikisha kwamba hata wewe mtazamaji unapata mwanga hangavu huko ulipo. Nikwambie tunaelekea Jumapili tarehe 13 katika mkesha, lakini tunaelekea Jumamosi tarehe 12 katika uzinduzi. Tunazindua alafu tunaelekea.